Ndo naamka sasa hivi.
Yeye ndio mtoko kuamka mume wangu saa hizi. Mbona umerudi?
Ah, acha tu. Nimesahau simu.
Kuja nikuletee basi.
Fanya haraka basi. Ile simu.
Hamna, usijali mume wangu. Ipo siku tu Mungu atatusaidia, sisi tutapata mara nyingine.
Ah, haya.
Alafu kuna hela tunadaiwa ya mlinzi shirikishi.
Mke wangu, waambie tu kwa sasa tuna hela. Sawa? Wacha nijitafute tafute hapa siku mbili tatu hizi, nikipata nitawapa yote ama nitawapa nusu ya hiyo hela.
Yes, kwa jinsi wanavyokuja mara nyingi hapo kusumbua wanavyodai hiyo hela, sidhani kama wataweza kuelewa kwa kweli.
Wasioelewa vipi? Sasa hivi maisha magumu kwa kila Mtanzania, kulinda yenyewe tulinda saa ngapi wewe? Eh? Kwani kulinda yenyewe si wanatulinda sisi mwisho sio saa 6 sio saa ngapi? Hata mwenye kulinda naweza. Si natoka tu nje nakaa kwenye matofali yangu tu hapo nakaa. Si nimelinda?
Basi nitaongea nao, nitajulisha tu kama tukipata tutawapa, lakini sio kusema kwamba eti kwamba unaweza kulinda, hiyo sio kweli. Maana wao wenyewe wametengewa na sheria.
Sawa. Ah, baadaye.
Ah, kazi njema.
Ah.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari yako?
Sawa,
Salama tu. Mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Nimeona leo sio mbaya kutembea tembea, na bahati nzuri nimekuona umekaa hapa, ikabidi nije nikusalimie.
Ah. Unakaa kwa mama shule pale mbele, mtaa wa pili pale. Basi nashukuru kufahamu, ni vizuri kufahamiana. Si unajua hapa kijijini unaweza kupata jambo lolote taratibu tukasaidiana.
Asante sana. We ni mzaa katika hichi kijiji?
Na mimi ni mwenyeji, ni mzaliwa wa hapa.
Sawa, nimefurahi kuonana na wewe. Natumaini utanipa kampani kubwa.
Sawa, wala usijali dadangu, maana hapa ushirika ni kitu kizuri na ni kitu muhimu. Au utakutana na jambo lolote nitakusaidia, tukasaidiana. Wala usijali.
Asante sana. Sijui umeolewa?
Mimi nimeolewa, naishi na mume wangu.
Na watoto unao?
Hapana, bado sijapata mtoto, ila natarajia Mwenyezi Mungu akijalia naweza nikapata.
Sawa. Mi pia sijaolewa.
Acha masiara, msichana mrembo kama wewe unakosa mume wa kukuoa.
Nitaolewa hivi karibuni.
Kwa matarajio yapo. Basi ni jambo zuri.
Haya, mimi nipo naendelea kuzunguka mtaani ili nijue zaidi mazingira.
Ah, ni jambo zuri, sio kwamba eti nina kazi. Ningekuzungusha mazingira uyajue, mtoni ukajue ni wapi, yaani.
Hamna, usijali. Siku nyingine natumaini hautakuwa na kazi, tutatembea wote. Haya, kwaheri.
Haya, karibu tena.
Haya.
Ningekusindikiza sasa ndio hivyo sasa.
Yeah.
Bwana Kibindo.
Ndio Bwana Tomu.
Bwana mimi bwana nina tatizo kidogo kidogo, nilikuwa naomba unisaidie. Maana wewe ndio jamaa wangu, wewe ndio mtu wa karibu. Kwa hiyo nikienda kusema nikamwombe mtu mwingine itakuwa ngumu.
Bwana Tomu, mimi labda nikuambie kitu kimoja na nikutoa wasiwasi. Sisi hapa vijijini vijana kama sisi tunahitajika tusaidiane. Na tunaposaidiana basi tunakuwa tunaongeza nguvu ya vijana ili tuweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaposaidiana basi mwenzio anapiga hatua. Kwa hiyo sijajua kwamba una shida gani ili tuweze kuizungumza hilo swala.
Ndugu yangu mimi nina shida ya shilingi 5,000. Na katika 5,000 yako wewe nitakulipa pale ambapo nitatoa mkaa wangu. Mimi na bosi wangu atakuja katika siku hizi mbili au katika hizi wiki mbili. Kama sio wiki hii basi wiki ijayo.
Mimi nikifukua tu ule mkaa, bwana, namgia cha bosi ikiwa hapo, cha kwangu hiki nakiuza, nikiuza na kugia cha kwako.
Bwana Tomu, ni kweli ulichokizungumza, tunaweza tukasaidiana. Ila mimi naweza kusema kitu kimoja, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine mtu unaweza ukamsaidia mtu alafu asithamini ile thamani yako uliomsaidia. Ehe. Na unaweza ukamwamini mtu alafu mtu akashindwa kuonyesha uaminifu kwa kila ambacho ulichomwaminishia. Unajua vijana wengi hapa sasa hivi kujishughulisha imekuwa ni mtihani. Na mimi wewe nakujua ndugu yangu unajishughulisha na labda umekwama tu kidogo, lakini hamna budi mimi kukupa maneno mawili matatu, kwa sababu hela uliyoitaja si kubwa sana, ni ndogo, lakini kwa sababu huna kwako ni kubwa.
Bwana Kibindo, mimi kutoe tu wasiwasi tena kama ulivyonitoa wewe. Sawa?
Ndio.
Kwamba mimi longolongo huwa sina. Nikikopa narudisha kwa wakati. Kama sijapata nitakwambia sijapata. Lakini labda nianze kukuzungusha oh hivi hivi, mimi sina. Kama sina nitakwambia bwana, ndugu yangu nivumilie siku hizi mbili tatu nitakupa. Bwana nivumilie mkaa wangu nikiuza nitakupa, lakini sio nianze longolongo mara hivi, kwa sababu nikishaanza longolongo namna hiyo wewe kesho hutonipa tena.
Sawa bwana Tom bwana. Unajua hapa kijijini sasa hivi harakati zimekuwa ni chache, hasa katika upande wa kilimo, biashara. Kwa hiyo sina budi mimi kukusaidia ndugu yangu. Ila bwana Tom, tusije tukalaumiana na tusije tukaonana wabaya. Kwa sababu unajua unapochukua kitu cha mtu kirudishe kwa wakati.
Kweli.
Umeona kama ulivyosema hapo, kuna tanuri bosa, mtakapokuja kugawana nini, mkaa yeye mkaa wewe, basi hata utakapokuja kuuza, basi hebu rudisha hiki kitu kidogo ambalo ulichokuja kukiomba, kwa sababu urudishaji wa pesa umekuwa ni mgumu kwa mtu ambaye aliyekopa. Si umenielewa ndugu yangu?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo ukithamini basi najua utarejesha kwa wakati, lakini ukikidharau najua shida haiji mara moja siku zote.
Kweli kweli ndugu yangu.
Kwa hata nijikune ninapojiweza na hela uliyoitaja kama Mungu kajalia hivi nimekuwa nayo. Mbona hela yenyewe kama sina?
Mifuko mingi hiyo.
Hamna. Hii hapa bwana Tom.
Shukrani bwana. Mwenyezi Mungu akubariki pale ulipotoa.
Amina ndugu yangu, lakini hata hivyo nakuombea kwa Mungu pia uweze kurudisha kwa wakati bwana, kwa sababu usije ukavunja uaminifu. Mimi mwenyewe la nilikuwa naitegemea ndio hiyo hiyo, lakini nimekusaidia kwa sababu ndugu yangu umehitaji nikusaidie.
Sijali haya mambo madogo hayo.
Maana leo kwako, kesho kwako.
Kweli. Tunakwama sisi binadamu.
Kweli. Basi sawa bwana ndugu yangu, mimi leo nimeshakufanikishia.
Sasa mume wangu unaondoka, mimi unaniachaje?
Wangu. Ni kweli hapa nilipo mwenye hata sielewi. Sielewi cha kusini, sielewi ya kaskazini, wala sielewi ya magharibi, wala kamsikazi. Sawa? Wewe mwenyewe unajua kwamba tokea tulivyoamka asubuhi hatuna hata shilingi 10. Ile jana yenyewe tu ndio hivyo, tetea mchuzi tu. Maisha ni magumu sana mke wangu sasa hivi. Cha msingi mimi naomba tu uvumilie, wacha niende nikatafute. Alafu nikirudi mambo yatakuwa vizuri, tutapata chochote tu cha kuingizia Kwenye kuingiza tumboni tu. Sawa?
Basi sasa mimi sina cha kuongea, mume wangu, nachokuombea tu uende huko pambana upate tu riziki tujue, maana hali tulikoona hapa nyumbani ni mbaya sana.
Sasa mke wangu, cha msingi tu kuomba dua tu na kuniombea huko ninapokwenda. Maana ninapokwenda sipaelewi kama nitapata au nitakosa.
Ni kweli halisi inajulikana sasa ni ngumu, lakini mume wangu nakuomba tu, nakuombea Mungu upate riziki.
Ah, yeah. Sasa. Ah, baadaye.
Sasa
Samahani kaka,
Yes man.
habari yako?
Salama wema.
Kwema. Bila kukosea ni mwenyeji katika kijiji hichi.
Ndio. Ndio, hujakosea dada.
Sawa, nilikuwa naomba unielekeze njia ya kwenda dukani au eneo la soko hivi.
Ah, kwa soko kubwa hapa kwetu hatuna. Ila tuna soko tu kidogo na lina maduka sio mengi kwa sababu kijiji chetu bado hakijaendelea. Na kuna soko pale mbele pale maeneo yale. Wewe pita na njia hii kwa mbele kule. Hii barabara yaani usikate kona kokote.
Ah, asante.
Ah, hamna shida.
Asante sana.
Ah, sawa.
Ah, bwana Tom.
Ndio.
Ah, safi.
Barida.
Eh, barida. Eh, bwana, mguu unavyoona nilikuwa nakuja kwako.
Basi sawa, naona vyema kama tumekutana hapa. Itakuwa vizuri tuongelee hapa au unataka tuongelee nyumbani?
Ah, hamna, hapa hapa tunatosha.
Eti maneno.
Kwa sababu kuna mshikaji alikuja pale maskani. Unajua? Akasema kwamba kuna mzigo wako nikupe yani.
Kakwambia uniite mimi.
Eh.
Kwa hiyo mshikaji ukimwona wewe unamjua?
Nikimwona? Kwa sababu nakuonaga naye. Simjui, japokuwa simjui vizuri yani, ila nakuonaga naye unavyotembea naye.
Sawa, kwa sababu leo nilikuwa sina ahadi ya mtoto kuniletea hela. Basi itakuwa riziki yangu.
Hiyo riziki yako.
Sasa bwana, mimi nilikuwa naelekea hivi. Kwa kuwa wewe ulikuwa unakuja kwangu, tumekutana hapa. Naona si vyema au naona vyema hii tuongozane wote kwa sababu mimi nilikuwa naelekea huko mitaa kwenu.
Ah, sawa.
Tuanze basi. Ah.
mume wangu pole.
Asante. Vipi?
Safi.
Mbona mapiko?
Nimeona nipike mapema sababu nimeona kuna mtu umemtuma alete vitu vya kupika, kwa hiyo nipike mapema ili ukija uje ule.
Mimi.
Mume wangu.
Saa ngapi nimemtuma mtu?
Ndio mume wangu umemtuma rafiki yako kabisa kusema alete vitu vya kupika hapa na kavileta, akasema mume wako kaniagiza vitu vya kupika hivi nimekuletea na mimi nikavipokea na ndio hivi navipika hapa sasa hivi.
Mke wangu. Hapa kuna namna kimefanyika. Sawa? Mimi sijamtuma mtu yoyote kwa sababu asubuhi mimi natoka na kwambia mke wangu. Bwana mke wangu mimi naenda kutafuta. Sina hela. Na kweli nimeenda kutafuta, sasa hivi nimerudi na hela, nikupe hela utufanye maarifa ya kula na kuta wewe ushapika. Wewe unaniambia oh kuna mtu nimemtuma. Nimemtuma saa ngapi?
Sasa mume wangu mimi nitajulia wapi? Kama labda ulienda kwa muda huo ukakopa ukasema vitu vitangue vya kupika ambavyo ndio hivi hapa. Kwa hiyo rafiki yako ni chizi basi tuseme. Ambaye akaleta huku kwangu na akasema sasa mume wako kaniagiza vitu vya kupika hivi hapa.
Sikia mke wangu bwana. Kwa hiyo wewe umenizidi hapa. Sawa? Wewe umenisaliti.
Yaani sio kama mimi mume wangu mimi sielewi. Yaani mimi sielewi kwa sababu tumuulize basi huyo mtu mwenyewe tumuulize. Sababu kama kuna kitu labda yaani mimi sielewi mpaka hapa yenyewe.
Sikia nakwambia. Sawa? Hapa umenizidi na umenisaliti. Kaita nini?
Kaleta unga kilo 25 na mchele na mboga hii ambayo naipika hapa.
Wakati asubuhi mimi natoka nakwambia sina hela.
Leo hii ifike paka muda huu hapa nilete unga kilo 25, mchele, au sio? Dagaa na nyanya na ndimu na kitunguu. Hiyo hela mimi napatia wapi? Wakati sasa hivi mimi ndo nimepata hiyo hela tufanye maarifa ya kula, wewe unaniambia nimeleta vitu vyote hivi, vitu vyote hivyo, mimi hela napata wapi? Kuna siku mimi nimeleta vitu hivyo? Jibu hakuna. Sawa? Hivyo vitu vilivyokuja hapa, sawa? Na hili jambo halijaisha. Tafuta namna ya kuniambia vingine, lakini sio hivi.
Mume wangu mimi siwezi jua hilo. Labda kwa muda huo umeenda huko ukamkuta rafiki yako ndo kaagiza vitu vikaletwa. Mimi nitajulia wapi jamani? Mbona unapenda kunionea kiasi hicho?
Huyo rafiki yangu wewe umjui. Unasema tu kati ya wale wa marafiki zako wanaokuja kuja. Mimi huyo marafiki zangu wanaokuja kuja ni wengi. Sikia mke wangu. Sawa? Kwa hili utatafuta namna ya kuniambia baadaye. Mke wangu, mimi nataka kumjua huyu mtu. Sawa? Huyu mtu alioleta hivi vitu ni nani na unahusiana naye gani? Je, ni ndugu yako? Ni kaka yako? Ni dada yako? Ama je, kuna usaliti katika hili?
Mume wangu mimi siwezi kufanyia hivyo. Nishakwambia bwana rafiki yako ndo ameleta vile vitu. Siwezi kukufanyia kitu cha ajabu mimi. Kwa hiyo uniamini lakini?
Sikia mke wangu, mimi sijamgia mtu yoyote alete hivi vitu. Na wakati naondoka mimi nilikwambia ninaenda kutafuta. Sasa hiyo hela mimi nimepata wapi? Kumgea wewe au kununua hivyo vitu kumgea mtu alete?
Hapana, kwa maelekezo aliyonipa yeye ni kwamba wewe ndio umempatia ili aje aniletee hapa nyumbani. Na nikiangalia kwa ulitoka hapo ukasema nakutafuta, sasa angalia umemwagiza alete rafiki yako.
Penda mwenyewe na kupenda na kuheshimu na kuthamini. Je, kuna nini mbele yake hapa jamani? Ah.
Thomas baba, itabidi uniamini, mimi ndio mke wako ulioniweka hapa ndani. Siwezi kufanya kitu cha ajabu.
Ndio haya mke wangu. Lakini sasa haya matukio naona mbona kana anajirudia. Eh? Wakati mimi natoka hapa naenda kutafuta, nilikutana na Kidege. Kidege kanipa hela mimi shilingi 10,000, alafu ananiambia bwana, kuna rafiki yako kaja kakupa hela. Alafu unakuja huku nyumbani unaniambia hivyo hivyo, kuna rafiki yako kaja kaleta huu mzigo. Mbona kama kuna vitu viwili ambavyo mimi sivielewi mke wangu, na ndio maana nikakuuliza huyu rafiki yangu rafiki gani, au kuna usaliti hapa? Na kama hakuna usaliti kuna nini?
Kwa kweli mimi siwezi kujua. Baba muulize rafiki yako ambaye anasema urafiki ambaye anakupa wewe vitu, basi muulize yeye bwana, hata kama anamjua zaidi kushinda sisi tunavyomjua. Lakini kusema kwamba mimi ndo nakuchita baba marafiki ndio wanaleta vitu hapa nyumbani, hapana. Kwa hiyo mimi
Sasa nitajua tu, iwe leo iwe kesho, kesho kutwa, wala mtu ndogo, nitamjua tu huyu nani. Hii jambo rahisi, kwa sababu kijiji hichi kidogo hichi kijiji cha Mizugu hichi, nitamjua tu. Je, baadaye anatoa vitu vyake, afu baadaye tunaanza kuombana. Naomba.
mume wangu umefika mbali. Huwezi jua ni mtu tu msamaria mwema ameamua kukusaidia.
Sio msamaria mema, kuna Wapemba wengi sasa hivi huko vijijini wanaingia. Kuna watu wa Wapemba, watu wa Mombasa wapo. Anaweza akatoa tu vitu vyake akataka siku. Akajigoza kubawa, bwana nataka vitu vyangu. Unamgea nini?
Hamna kitu kama hicho. Wewe ni
Haya tu.
kuchunguza tu mume wangu. Kuchunguza tu kujua ni nani ambaye anatupa support kiasi hicho kwamba anajali kiasi kikubwa hivi.
Mimi akiingia nasema huyo mke wangu huyo malizane naye huyo.
Hapana bwana,
Unamalizana nao vizuri tu.
basi utakuwa umefikia utakuwa unipendi.
Sikupendi wakati mtu kaja kiuchawi. Mimi sina uchawi hata kulisi. Anakuja bwana, anakuja tumalizane. Anambia bwana mke wangu huyo hapa. Kama kuweka bondi mweke bondi mchukue.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama kwema.
Mimi ni mgeni kwenye kijiji hichi na nimenunua shamba langu mbele pale. Nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia kulima, na kwa jinsi ulivyo naona kama unanifaa.
Kweli mimi nafaa kwa sababu mimi hizo ndio kazi zangu za kila siku. Yeah. Vibarua vibarua nini, viwanja, kulima mashamba nini, hizo ndio kazi zangu za kila siku. Kwa hiyo hapa dadangu, nikwambie tu umepata mtu sahihi. Na hivi sio kukutana kabla eh?
Ndio, tulionana maeneo haya.
Kweli. Uliniambia unataka kwenda dukani, si ndio?
Ndio.
Kweli. Sasa dadangu, kwa hiyo nikuelekeze sehemu ambayo unapatikana au kijiweni ili unipate kirahisi nisikose hiyo kazi.
Usijali, unapopatikana mimi nitapajua.
Sawa. Hamna shida. Kwa hiyo muda wote, saa yote ukiwa tayari utaniambia, kwa sababu mimi nipo tayari muda wote, saa yote.
Nashukuru.
Asante.
Kwa ya ukame hata huko shambani hata ambayo ile kichane kimoja ukipata mkononi unakikosa. Yaani hali imekuwa mbaya sana. Na ukiangalia mazingira tunaishi na mume wangu pale yenu. Ndio sielewi.
We, usijali, ukitaka mboga utakuwa unaniambia. Mimi nimepanda mboga ziko hapo nyingi tu. Kwa hiyo ukihitaji tu niambie, mimi nitakuwa nakutumia.
Da, yaani mazingira da, yaani utakuwa umenisaidia sana. Maana hali mimi na mume wangu ni ngumu sana.
Odi.
Karibu.
Habari za hapa? Nzima, tu za kwenu?
Nzuri za kweli.
Namshukuru Mungu.
Naona kuja kututembelea leo.
Yeah, ndio, nimekuja kuwatembelea. Na cha zaidi kilichonileta hapa, mume wako nimemkuta sijui.
Mume wangu hayupo bado kwenye harakati zake za kazi huko kutafuta kazi.
Sawa. Akija mwambie nilikuja kumtafuta, maana kazi kule ipo tayari, muda wote na saa yote naweza kuanza kazi.
Sijui nikushukuru dada yangu. Yaani unasema kwamba kazi amepata? Yaani asante sana. Yaani nikimwambia hili jambo nadhani mimi atafurahi sana. Yaani kwanza hapa inaweza kufurahi badala yake.
Amna, usijali, ni wanawake, inapaswa tusaidiane.
Una moyo mkarimu. Maana hapa kijijini sijaona mwanamke ambaye anaweza kuniambia maneno ambayo anaweza sijui nisemeje kwanza.
Usijali, ni vitu vya kawaida. Ngoja basi mimi niende, maana na mizunguko mingine.
Mbona ukae ndio muda tu umekuja tujipige story hapa.
Kaa kidogo tupige story.
Amna, msijali, nitakuja siku nyingine tutapiga story zaidi.
Haya, karibu siku nyingine tena, si tupo.
Asante.
Karibu tena.
Tungekusindikiza sasa hapa da. Dada wewe.
Haya dada, wewe naondoka.
Mabii bwana. Yaani kwa mazingira ninayoishi pale nyumbani na tupata baraka kama hii, nadhani mume wangu atafurahi sana.
Shukuru Mungu kazi kashapata kama
Hai Mungu kweli amtupe mja wake naamini. Unajua nilikuwa nakaa na sala na kumwomba Mungu atusaidie. Lakini naamini leo Mungu kajibu maombi yangu. Naamini mume wangu akija nikimwambia sana atafurahi sana.
wazi.
Yaani mwenyewe na furaha badala, yaani mbadala wa mume wangu. Maana najua kufanikiwa nimefanikiwa mimi hapa.
Mimi amehangaika sana.
Yaani maisha tunaishi pale nyumbani mwenyewe unayajua. Mume wangu masiku aende akose.
Tom Chris, umeshtuka sana kwa ujio wangu. Usiku mkubwa, ila hupaswi kuwa na hofu. Mimi sio tajiri kama unavyofikiri. Mimi sio mtu wa ulimwengu kama unavyofikiri. Mimi sio mtu wa kijiji hichi kama unavyofikiri. Kwa majina naitwa Margareta mwana wa Choga. Ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Choga. Ninaishi majini na siishi katika ardhi hii ya wanadamu. Tom Chris, katika mizunguko yangu ya dunia hii, macho yangu yamekuona wewe, moyo wangu umekuchagua.